Ni kitu gani ambacho anakijutia sana katika maisha yake ya kuwa msemaji wa mpira wa Tanzania?
Katika maisha yake?
Ameisemea Simba, ameisemea Yanga, lakini hata nje. Kitu gani ambacho anakijutia sana katika maisha yake?
Mimi sio mtu wa kujuta kwanza. Najua katika maisha yote ya kazi kuna changamoto. Huwa sipendi kujutia. Challenges mimi wanaziface na songa mbele. Lakini ukiniuliza labda vitu viwili, la kwanza kukosa nilipokuwa huko kushinda Champions League. Kuna wakati nilikuwa naona nafasi tunayo ya Afrika, ingawa hatukuwa na utayari kwa maana ya kikosi, lakini tulikuwa kwa mambo ya COVID yalitokeza msimu uliokwisha. Kama tungezichanga karata zetu vizuri, labda Tanzania ingeshinda ubingwa Afrika. Lakini kubwa ni kuwa sehemu tunayojutia, ni kuwa sehemu ya watu ambao tumedhihakiwa kwa muda mrefu kwenye eneo la transformation. Yaani najuta kwa nini nimekuwa sehemu ya watu ambao tunafanyiwa ujanja ujanja. Kwamba leo imewekwa sijui hiki hamna kitu, hii kitu imeniumiza, katika kitu kimeniumiza katika mpira wa nchi hii. Kwa sababu mimi ni mjanja ujue. Mimi sio mtu wa kupigwa chupli chupli ujue. Utanipiga chupli dakika moja lakini hii ya pili nitastuka.
Chupi chupi eh.
Sasa nimepigwa chupli kwa miaka 4. Ile kusema kweli imeniumiza katika moyo wangu ile jambo baadaye kinachoniumiza zaidi, kuna wenzangu wanaendelea kupigwa chupli. Na kwa sababu tu watu wanapata matokeo. Sheikh, hii jambo limeniumiza. Sababu mimi napigania sana transformation. Na nashukuru nimekuja Young Africans, nimekuta transformation ya uhakika. Nitakuwa yani katika kitu nitafurahi nikiwa sehemu ya mabadiliko yanayokwenda kufanywa Yanga. Yani na mimi nikiwa part ya hiyo jambo nitashukuru. Na nakuhakikishia, take my word, leo nyie wote mashahidi na nchi inanisikia, Yanga watakwenda kufanya transformation, mabadiliko kamili kabla klabu yoyote nchini.
Naam, naam. Naam, naam. Unasema
Ndio ukitaka kujua chupli zina mwisho. Narudia hivi, sisi tumemaliza mkutano mkuu juzi mabadiliko ya katiba, na kuhakikishia tunakwenda kufanya transformation kabla ya klabu ambazo zimeanza miaka 10 iliyopita.
naam. Naam.
Sasa pale hakuna chupli.
Sports Arena.